Ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Channel 10, karibu tena katika kipindi chako bora kabisa cha Baragumu Live hapa Channel 10, kikiangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada inayotufanya tuzungumze mimi na nyinyi wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia kipindi asubuhi ya leo, kuhakikisha kwamba pata tija, elimu na kujifunza katika haya ambayo tunajifunza asubuhi ya leo. Mimi naitwa Albert Clement the King, kwa niaba ya wote wanaonisaidia, Juliet Kabagambe ndio mwisho wa matangazo kama ilivyo ada, lakini upande wa kamera leo yupo Kilana Madanga, lakini upande wa graphics hadi kadhalika yupo Kilana ambaye anasimamia solote upande wa pili, lakini mimi naitwa Albert Kilana, niko na mgeni wangu Imelda Teikwa Adam, yeye ni afisa mazingira mkuu kutoka ofisi ya makamu wa rais mazingira. Tunazungumza hapa leo siku ya mazingira duniani, na tufafanulie kwa nini tuna siku hii, kwa nini tija yake ni nini, inatufanya kitu gani tukumbuke tunazungumzia mazingira hapa Tanzania na dunia kwa upana wake. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante, nashukuru sana.
Karibu kwenye kipindi. Watanzania wako tayari sasa kukusikiliza ama kutusikiliza sisi wote wawili hapa tukizungumzia siku ya mazingira duniani. Wanapenda kufahamu kwanza kwa nini tuna hii siku ya mazingira duniani. Karibu.
Yeah, siku ya mazingira duniani ukiangalia historia yake kwa nyuma ilianzishwa na Umoja wa Mataifa katika mkutano wake wa kwanza uliofanyika Stockholm mwaka 1972 ambao uliadhimia kuwe na siku ya mazingira duniani. Na hii pia ilikuja kuidhinishwa zaidi na Baraza la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mazingira, ambapo tunaita Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mazingira UNEP, ambayo iliona kwamba kuna haja ya kuwa na hii siku ya mazingira duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka siku ya tarehe 5 mwezi Juni. Na labda niseme kwamba kwa nini tunakuwa na siku ya mazingira duniani, madhumuni yake ya kuwa na siku ya mazingira duniani. Kwanza ni kujaribu kujumuisha na kutoa fursa kwa jamii zote duniani kuwa na uelewa pamoja kuhusu masuala ya mazingira. Na ninasema hivi kwa sababu hii inatokana na kwamba Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mazingira huwa kila mwaka linatoa kauli mbiu ambayo inakuwa ni ya kidunia, dunia nzima wote wanakuwa na focus katika hiyo kauli mbiu. Kwa hiyo kwa kauli mbiu hiyo inatoa kama mwongozo au ina alert na waamsha wananchi kuweza kujua kwamba kwa mwaka huu wa mazingira kauli mbiu hii ni changamoto gani za kimazingira ambazo zinaikumba dunia. Kwa hiyo utakuta wananchi wote dunia nzima, jamii yote inakuwa na uelewa huu mmoja. Na nitasema kwamba ni dhumuni la kwanza. Dhumuni la pili ni kama kutoa kuhamasisha watu na jamii mbalimbali kushiriki kikamilifu katika masuala yanayohusu mazingira, kwamba kwa kupitia siku ya mazingira duniani watu wanakuwa na shughuli mbalimbali za kimazingira. Kwa hiyo inaweka watu pamoja kushiriki kwa pamoja. Na pia niseme kwamba dhumuni lingine ni kuwawezesha wananchi kutambua jukumu lao katika kuhifadhi mazingira, kwamba kila mwananchi kwa Tanzania ana jukumu la kuhifadhi mazingira. Hata ukiangalia sheria ya mazingira ibara ya 6 inaonyesha wazi jukumu la kila mwananchi katika kuhifadhi mazingira. Na dhumuni lingine ni kwamba inawezesha wananchi kuweza kutambua kwamba wanastahili kuishi katika mazingira safi na salama, ambao pia vile vile katika sheria yetu ya mazingira ibara ya 4 inagusia swala hili kwamba kila mwananchi, kila Mtanzania ana haki ya kuishi katika mazingira safi na salama. Kwa hiyo utakuta sheria hii siku ya mazingira duniani pamoja na kwamba inagusa dunia nzima, lakini sisi kama nchi pia inatugusa, kwa sababu ukiangalia madhumuni yake yanagusa moja kwa moja vipengele ambavyo vimeainishwa katika sheria yetu ya mazingira.
Haya, mpenzi mtazamaji, maelezo hayo ya mgeni wangu Imelda Teikwa Adam, yeye yachukua mazungumzo hayo kama ndio utangulizi wa kipindi hiki, na uwe tayari kujua mambo mengi kabisa. Ni siku ya mazingira duniani, na sisi wananchi na wananchi wa kila nchi husika wakitunza mazingira, maana yake tunapelekea ama tunapata matokeo yaliyochanya katika mazingira, kwa maana upatikanaji wa mvua na kuepuka majanga mbalimbali ya vimbunga na kadhalika na kadhalika. Hiyo basi kila Mtanzania na kila mwananchi katika dunia hii anapaswa kutunza mazingira. Umezungumzia masuala ya mazingira, neno mazingira ni swala mtambuka. Hebu ambie watazamaji, tunapozungumzia mazingira tunazungumzia yepi? Tumezoea tu mazingira haya tunasafisha kila mwisho wa mwezi. Tunapozungumzia mazingira kwa upana wake yako vipi?
Mazingira ukiacha haya tunayosafisha, mazingira ni swala mtambuka kwa maana ya kwamba linagusa kila sekta. Inagusa sekta ya kilimo, inagusa sekta ya uvuvi, inagusa sekta ya nishati, inagusa sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi, inagusa karibu sekta zote kubwa za kiuchumi.
Kwa hiyo maana kwamba uharibifu wa mazingira unaosababishwa na shughuli zozote zile za kibinadamu moja kwa moja utapelekea kuathiri hizi sekta husika. Kwa mfano, tunaposema kwamba tunaposababisha mmomonyoko wa ardhi kutokana na shughuli tunazozifanya siku zote ambazo si endelevu, moja kwa moja ardhi hii ndio tunaitumia katika kilimo. Kwa hiyo lazima kwa vyovyote vile uzalishaji wa chakula utashuka. Tukiangalia tunapokata misitu kwamba tunaathiri hata mfumo mzima wa hali ya hewa ikiwemo na mvua. Moja kwa moja ukosefu wa mvua unaathiri vile vile katika sekta ya kilimo, pia na nishati vile vile, kwa sababu utakuta kwa upande wa Tanzania nishati ambayo kubwa tunaitegemea kwa kipindi kirefu kilichopita, ukiondoa hizi ambazo sasa hivi zinakuja, ilikuwa tukitegemea maji. Kwa hiyo utakuta ndio maana kwamba mazingira ni sekta mtambuka. Kuhifadhi mazingira kunasaidia vile vile kuhakikisha kwamba sekta hizi zingine zinakuwa salama. Sio usalama tu wa usafi wa maisha yetu, hata usalama wa sekta ambazo ni muhimu katika maendeleo ya nchi.
Nashukuru sana kwa majibu mazuri, lakini leo hii tunazungumzia kuelekea tarehe 5 Juni, siku ya mazingira duniani. Jana tulikuwa tunaadhimisha siku ya kutokutumia tumbako. Siku ya kutokutumia tumbako, na tumbako hii tunayoilima Tanzania inaharibu sana mazingira kule maeneo yote ambapo wanalima tumbako, kwa maana kukausha, mchakato mzima kupata tumbaku, mazingira mengi yameathirika. Na leo hii katika hotuba ya Mheshimiwa Rais, waziri mwenye dhamana amezungumzia masuala ya utunzaji wa mazingira, hasa upandaji wa miti. Hebu nisaidie hiyo, tunakwenda kusherehekea hii ya kuadhimisha siku ya mazingira duniani na sehemu zote ambazo zinakatwa miti, nini hasa wito kwa serikali, kwa wananchi kuhakikisha kwamba miti inaacha kukatwa na tupate mazingira yaliyo bora? Karibu.
Nashukuru. Ni kwamba ni kweli zao la tumbaku linatumia nishati ambayo sana sana ni ukataji wa miti na magogo kwa ajili ya kukaushia tumbaku. Lakini kwa upande wa mazingira, na ndio maana siku zote tunasisitiza kwamba ni lazima tuwe na mikakati ambayo itahakikisha kwamba tunakuwa na shughuli endelevu za upandaji wa miti. Tumekuwa na programu za kupanda miti kwa kipindi cha nyuma kilichopita, lakini kwa juhudi za mawaziri ambao tuko nao sasa, waliona kwamba sasa kuna haja ya kuwa na mkakati maalum wa kupanda miti. Na ndio maana kama ofisi kwa kushirikiana na wadau wengine na hasa idara ya misitu, Wizara ya Maliasili na Utalii, tumeandaa mkakati wa upandaji miti ambao utakuwa ni wa miaka mitano, 2016 mpaka 2020. Na mkakati huu utajumuisha wadau wote katika kutekeleza. Na mkakati huu umeangalia changamoto zilizojitokeza katika programu mbalimbali zilizopita za upandaji miti, kwamba nini kifanyike sasa katika kuhakikisha kwamba miti hii inayopandwa sasa inatunzwa na inakuwa. Na huu mkakati pia unahamasisha wananchi kuwa na mashamba yao binafsi ya miti. Na nikirudisha kulinganisha na swali lako uliouliza la uharibifu wa misitu kwa ajili ya zao la tumbaku, sasa wananchi watahamasishwa kuwa na miti yao wenyewe ambayo wataweza kuitumia kwa shughuli zao zingine. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa na huu mkakati sasa kuhakikisha kwamba tunaweza tukaweza kulitatua tatizo hili, kujaribu kuhakikisha kwamba kunakuwa na hatua mbalimbali za kupanda miti, watu wanahamasishwa ipasavyo, ikiwemo na kutoa motisha kwa wale wanaofanya vizuri, kuhamasisha wadau mbalimbali akiwemo halmashauri zote, mashirika mbalimbali ya dini, mashule, majeshi, kwamba wote waweze kushiriki kikamilifu katika kupanda miti kulingana na shughuli zilizoainishwa katika mkakati huu.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi nafuatia kipindi na mgeni wangu wa kukumbusha ni Imelda Teikwa Adam, yeye ni afisa mazingira mkuu kutoka ofisi ya makamu wa rais. Tunazungumza naye hapa kuelekea siku ya mazingira duniani ambayo ni tarehe 5 Juni. Kila Mtanzania na kila mwananchi katika uso huu wa dunia anapaswa kusherehekea na kutimiza kauli mbiu ya serikali inayozungumzia utunzaji wa mazingira. Na hebu nisaidie, kauli mbiu inasema nini kuelekea hiyo tarehe 5?
Kauli mbiu kuelekea tarehe 5 kwa kimataifa, kauli mbiu inasema Go Wild for Life.
Go Wild for Life.
Go Wild for Life.
Kiswahili chake?
Kwamba Kiswahili chake kwamba tunahitaji kutunza viumbe au wanyamapori, kuhakikisha kwamba wanahifadhiwa na kutunzwa. Na sherehe hizi kimataifa zinafanyika katika nchi ya Angola. Na kwa nini Angola? Kwa sababu Angola imekuwa ni nchi mojawapo iliyojitoa katika kupambana na biashara haramu ya meno ya tembo na pembe za faru. Lakini kwa upande wa nchi yetu sisi tumeichukua kauli mbiu hii Kulingana na muktadha wa changamoto ambayo tunakabiliana nayo kwa sasa, kwa sababu inatolewa kauli mbiu ya nchi alafu unajaribu kuangalia katika muktadha wa nchi yako sasa. Kwa sisi tumeona kwamba kauli mbiu hii tuitumie kama tuhifadhi vyanzo vya maji kwa uhai wa taifa letu, kwa sababu imeonekana kuna changamoto kubwa sana za uharibifu wa vyanzo vya maji kutokana na shughuli ambazo sio endelevu zinazofanyika katika vyanzo vya maji, vikiwemo kilimo kisichoendelevu, ufugaji usioendelevu, shughuli za madini zinazoendelea, shughuli yote ya ukataji miti kiholela. Yote hii inapelekea kuathiri vyanzo vya maji.